Hatari ilikuweko ni fitna zitiwazo na Waislamu ndani ya misikiti kuteta. Ndani ya misikiti watu wateta sasa kwa masala basiti kama tuelewao. Wenye kunena kwamba ni wimbo wa taifa. Masala ya kunuti, bismillahi. Jamani, masala ya kunuti na bismillahi yalikuwa yeye yatafarikisha watu ndani ya misikiti, watu watete, watu potea, watu urtadi kwa jengo makanisa, khatawati mbalimbali watumia wale maadui zetu. Sisi bado tukaliko pale pale. Nitakupa mfano mdogo tu ambao washeo bishe yudhkar. Juzi tulikuwa tuna Rajabu na Shabani, kumetolewa mashehe karibu ya 30. Kazi yao ni kuonesha hatari ya miraji na hatari nisfu Shabani. Lakini masala ya kina bangi, brown sugar, malaya, nini, wizi, watu kuteta, hakuna shekhe. Wametolea mashehe 30 na kupanda magari na kuzunguka msikiti baada ya msikiti. Kuna madhambi makubwa yafanyao, nao ni kusoma miraji na nisfu Shabani. Ukitosoma miraji na nisfu Shabani utaingia peponi bila hesabu, lakini ukisoma miraji na nisfu Shabani ndio motoni. Na sababu kwenda motoni maana yake umetaa habari za mtume kwenda mbinguni. Na sababu kwenda motoni umena Allahumma ya dhalmanni wala yumannu alayhi. Hii ni madhambi makubwa sana. Ule mmoja aliandika ndani ya kitabu Uislamu Abu Jahli, sikizani bara, na Uislamu Abu Lahabi, imani ya Abu Lahabi na imani ya Abu Jahli ni bora kuliko imani ya Waislamu wazuruo makaburi. Kitabu tunacho iko imani. Kwani sikiza ibara, imani ya Abi Jahli. Abi Jahli kwa imani li? Na imani ya Abi Lahabi ni bora kuliko imani ya Waislamu wanaabudu. Tena Waislamu wanazuru makaburi, hata si wanaabudu, wanaozuru makaburi. Hiyo ndio jihadi wafanyao hao jamaa.
Na hiyo aliandika
Ha? Ni mmoja katika watu wa Kihadramuti waishio kule Saudia. Kitabu kiko iko kimeandikwa, ni hatari kubwa sana. Yeye ni mtu wa Kihadramuti asili yake, lakini ameathirika na pesa, hakuathirika na imani. Sasa kwa nini sisi Waislamu hatutukui hatua